Chuo Kikuu cha Dar es Salaam leo kimemsimika rasmi mkuu wa chuo hicho, Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, kuwa mkuu kamili wa chuo hicho, hatua iliyoambatana na mkuu huyo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kuwatunuku wahitimu 2500 waliokuwapo ukumbini hapo, wengi wao wakiwa ni wa shahada za uzamivu na shahada za umahiri. Tujiunge na Kibwana Dach kwa taarifa kamili.
Akizungumza kabla ya kumkaribisha mkuu huyo kuhudhurisha wahitimu hao, makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Rwekaza Mukandala amesema kuwa chuo hicho kimefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutimiza malengo yaliyowekwa na waasisi wa chuo hicho wa kuwatayarisha wahitimu wa chuo hicho kuwa tayari kulitumikia taifa lao, na wao ndicho walichokifanya kwa wahitimu hao. Amesema ingawa wahitimu hao wamehitimu shahada zao mbalimbali, lakini chuo pia kimewaasa kujitayarisha na suala la ukosefu wa ajira unaolikumba taifa hivi sasa, na kwamba wawe tayari kufanya shughuli yoyote halali ya kujipatia kipato, ingawa hiyo inaweza kumaanisha kuwa wawe wajasiriamali kwa maana ya kujiajiri wenyewe.
Hakuna shaka kwamba wengi mtakuwa mmelenga kujipatia ajira inayolingana na utaalamu mliosomea. Hilo ni jambo jema na sahihi kabisa. Lakini sote tunafahamu kuwa hali ya upatikanaji wa ajira rasmi inaendelea kuwa moja ya changamoto kubwa nchini Tanzania na duniani kote. Hivyo mfahamu kuwa tunaingia katika ulimwengu wa kushindania fursa za kazi, na wasihi msiogope kushindania fursa zozote za ajira zitakazojitokeza.
Katika hatua nyingine, chuo hicho kimemtunuku shahada ya heshima ya uandishi wa barua Rais mstaafu wa nchi ya South Africa Thabo Mbeki kwa mchango wake mkubwa aliotoa katika kuiongoza nchi hiyo, mchango wa kutafuta amani katika maeneo mbalimbali barani Afrika na juhudi za kuimarisha uchumi duniani, kwa kuwa ni mojawapo ya waasisi wa muunganiko wa kiuchumi wa nchi za Brazil, India, China na South Africa unaojulikana zaidi kwa ufupi BRICS. Akizungumza mara baada ya kutunukiwa shahada hiyo ya uzamivu katika uandishi wa barua, Rais Thabo Mbeki alisema anaushukuru uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kumfikiria kutunuku shahada hiyo ambayo kwake inatimiza neno lililowahi kutamkwa na rais wa kwanza wa Tanganyika Julius Nyerere, ambaye alisema hategemei chuo hicho kuwa cha watu wenye hali fulani ya maisha na kudharau wanyonge.
That I've just been moved and humbled as I listen to the citation which has just been read, which gives the reasons why the university took the decisions that it took.
Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.